Yes sir, yes sir. Karibu sana kwenye E News kubwa kuliko. Actually we have Kusah. Kusah bwana, kupitia E News kubwa kuliko amesema kwamba mziki wake unaenda, pesa anapata sana. Ategemei kubebwa na Aunty Ezekiel in any kind of way, you know? Sasa hivi yani Kusah, Kusah, Kusah all day every day. By the way, nasikia Kusah anapiga show nyingi sana za chaka tu chaka. Yeah, yani ana pesa. Pesa anayo. So we have Kusah kwenye 1 and 2 za E News kubwa kuliko, na amemzungumzia pia Aunty Ezekiel kwamba sasa hivi hayupo. Yuko zake kwa wakwe huko, hayupo. So we have Kusah.
Kusah sasa hivi unapotembea bodyguard ya banduki pembeni bana, bodyguard huyu hapa pembeni hapa pap pap. Sharifu bodyguard huyu huku, huyu huku kulia kwake. Umeona huyu jamaa mambo vipi? Au jamaa ongeaje?
Bwana fresh.
Yeah.
Bwana fresh.
Ah, hizi sura zinaitwa tuchekeshi. Hebu niambie Kusah, sasa hivi ndio maisha yako yamekuwa hivi, ni mtu wa kutembea na bodyguard sehemu zozote?
It depend na sehemu. Kama huyu ni huyu, mimi ndugu yangu kitambo sana, tunafanya kazi muda sana, lakini depend na sehemu. Kama leo tumetoka sehemu nyingi nyingi, tumetoka sehemu kwa wanafunzi, kuna watu wengi. So it depend na sehemu. So kama eti unaenda kumsalimia mama tena na bodi nyuma, unaenda sijui kwa wana na bodi nyuma.
Hapo nataka niulize.
Sehemu ya ina depend na sehemu. Unaenda nimepaki V8 hapa kaka, sasa watu wakipaswa vioo, si hasara hiyo.
Lazima ulize wewe.
Kwa hiyo lazima ulinzi uwepo sometimes kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, so unabidi uwe hivyo. Yeah.
Kuna mtu amenipenyezea chini chini akaniambia bwana, ukikutana na Kusah muulize, nasikia mama Kuki ameenda ukweni.
Mama Kuki yuko ukweni.
Acha bwana.
Mbona anaendaga? Yuko ukweni ana siku ya tatu na ameniambia alikuwa anataka arudi kesho inshallah, lakini kaniambia anakaa wiki. Kwa hiyo yuko zake huko, baba mkwe wake yupo, mama mkwe wake yupo, yuko na watoto Kuki, yuko na Nono. Wako familia nzima huko, kwa hiyo wana enjoy wenyewe hali ya hewa ya Bumbuli kidogo. Wako sawa na
Na wewe huko nyuma una enjoy.
mashallah.
Kusah, so kama ndo muda kidogo wa kujibaiba kidogo.
Hapana, michongo hiyo sina. Sasa hivi najiba kwenye kazi sana. Najiba kwenye kazi sana kwa sababu mimi naamini kwamba
Ila zamani ndo michongo ile ilikuwepo, sasa hivi hatuna.
hata zamani kuwepo. Unajua mimi nimeishi nje ya umri wangu sana. Kwa sababu pia na I think nilikuwa na majukumu mengi, lakini pia nimepitia vitu vingi sana. Nimeanza kuwa na watoto pia mapema na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo nimekuwa hata kabla ya umri wangu, kuna mambo nishatupiaga mbali, nasemaga tu yapo. Yeah, man.
Katika mahusiano ambayo watu tuliona kama yanaenda haya nayo yanaenda kuvunjika, yanaenda kuvunjika, lakini bado mko strong. Naweza nikasema ni Kusah na Aunty Ezekiel, moja kati ya relation ambazo ziko strong sana. Mwenyezi Mungu awalinde sana, awabariki sana kwa jinsi ambavyo mna survive hadi sasa hivi. Kuna kitu gani ambacho unahisi kwamba ni special sana kinachofanya wewe na yeye mzidi kungatana, maneno watu wanadunda?
Upendo na akili nyingi tu.
Akili nyingi hao.
Yaani ujue watu wanakosea namna ya kuset lifestyle. Yaani kuna namna ukimzoea mwenza wako ukajua maisha yake, ukampenda pia na ukajua faida yake na ukagundua kwamba ana mazuri mengi kuliko mabaya kwa upande wako. Mambo yanaendaga tu, yani vinasepa tu. Uone miaka 5 sasa hivi watu wanasema malizi wiki. Miaka 5 tuna mtoto, inshallah tutapata mtoto mwingine. Kwa hiyo ni akili nyingi, uvumilivu na upendo pia.
Sababu hapa katikati hapo kuna kipindi ulikichafua, mara Kusah bana kaonekana kule, mara Kusah kaonekana huku, mara Kusah watu pande wakasema sasa hapa yanavunjika, ni mkatakamba lazima apite hapo.
Mimi na mpenzi wangu kuachana sio rahisi. Alafu hakukuwaga na mambo yote. Sema tu mliazua waandishi wa habari. Unajua mkikosaga content nyie. Lakini kila kitu kiko sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, wife yupo. She is good, amependeza sana.
Okay.
Yeah.
Kuna watu pengine wanafikiria kwamba kwenye mafanikio ya Kusah Aunty Ezekiel yuko nyuma. And of course inawezekana kawa yuko nyuma, lakini watu labda kuna wengine wanawaza kinyume zaidi, labda wanadhania pengine yeye ndo amekupeleka mjini kwa juhudi zake yeye. Watu kama wanaweza kubadili vipi mitazamo kama hii ambayo watu sasa hivi wakikuona tu Kusah yule pale ametokea kiwanja wanamuona kama kuna taswira anti iko pale?
Wasidhani, wajue tu kwamba kila kwenye mafanikio ya mwanaume rijali nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili. Yaani ni wachache sana kama mwanamke hayupo, utamwangalia anaweza kama mchizi na kasoro. Lakini kama ni mwanaume rijali na una mafanikio, basi nyuma yako kuna mwanamke mwenye akili. Na mimi naamini katika hilo. Kwa hiyo mimi kutoka mwanzo niko na auntie, unaniona wewe niko siko sawa, lakini mpaka sasa unahisi mimi na hit song ngapi? Nyingi sana. Mimi meneja yangu shahidi huyo, tuna kama miezi miwili tu hapa tushafanya show chini ya show 17. Sasa sema tu hizo show silipo hela nyingi, nalipo labda milioni mbili mbili tu. Sasa unahisi mimi sina hela kweli au unaweza kaongea hiyo kauli ambayo inaongelewa? Lakini tu kwa sababu watu wanaamua kukalili ambavyo wanavikalili na haukatazwi kumruhusu mtu afikiri anachokifikiria.